Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe ndugu mpenzi mtazamaji wa televisheni yetu ya Baraka kwa ajili ya mfululizo wa masomo yetu ya Kiongozi Kalenda. Siku hii ya leo ni siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 5. Tuna masomo mawili yatakayotuongoza siku hii ya leo. Somo la kwanza linapatikana Zaburi ile ya 68 mstari wa 19 na somo la pili linapatikana Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 na mstari ule wa 28. Lakini kabla sijaendelea zaidi nijitambulishe kwa majina. Ninaitwa Mchungaji Benjamin Emmanuel Sanga wa kanisa la Moravian jimbo la Kusini Magharibi, natokea ushirika wa Izumbwe Mbalizi. Naomba baada ya hayo nimshukuru Mungu kabla ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kibali ulichokiachilia wasaa huu ambapo mtazamaji huyu anasikiliza hiki kipindi muda huu. Bwana, ninaomba achilia neema yako, achilia nguvu zako, achilia utakaso wako kupitia neno lako, maana umesema wazi ya kwamba neno lako ni utakaso wa kweli, kama ilivyobainishwa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 17 ya kwamba uwatakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Somo la kwanza linapatikana Zaburi ile ya 68 mstari ule wa 19 na neno la Mungu linasema, na ahimidiwe Bwana siku kwa siku kutuchukulia mzigo wetu, Mungu ndiye wokovu wetu. Somo la pili linapatikana katika kitabu cha Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28, nalo linasema, Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mtumishi wa Mungu, tukianza na somo hili la kwanza, mwimba Zaburi ambaye alikuwa ni Daudi akisema kwa habari ya kumtukuza na kumsifu Mungu, kwa sababu ameanza kutumia neno na ahimidiwe. Kumhimidi Bwana ni kumsifu ama kumtukuza Mungu, lakini pia akatumia neno ya kwamba Mungu wetu hutuchukulia mzigo wetu na Mungu ndiye wokovu wetu. Kwa hiyo nikasema neno mzigo lina maana ya kwamba ni shida au taabu aliyobeba mtu katika ulimwengu wa kiroho ama kihisia. Sasa hili somo tunapomwona mtumishi wa Mungu Daudi anapotuasa kwa habari ya kumhimidi Bwana siku kwa siku, akimaanisha tuwe tayari wa kumtukuza Mungu kila iitwapo leo. Na ndio maana hata Jumatatu hii ya leo tunapoanza kusikia ujumbe huu wa neno la Mungu, tunatamani mtumishi wa Mungu siku hii ya leo uanze kwanza kwa kumtukuza Mungu, uanze kwanza kwa kumhimidi Bwana, kwa kuwa yeye ndiye aliyeachilia uzima huo ulio nao. Yawezekana muda huu ninaongea, kuna watu wengine wamewahi mahala kwa ajili ya kwenda kuwaona wapendwa wao mahospitalini, wengine wanawahi kwenda kwa wafungwa kwa sababu ya shida wanazopitia, lakini wewe umeamka siku hii ya leo, Mungu ameachilia uzima katikati yako. Hii ni neema ambayo Mungu wetu anatamani kwamba siku hii ya leo tumuhimidi yeye na tumtukuze yeye. Lakini kwa habari ya kusema ya kwamba Mungu hutuchukulia mizigo yetu na Mungu ndiye wokovu wetu, Wakristo wengi wa sasa wamekuwa na mizigo mingi ya dhambi ambayo pengine wanakosa msaada namna gani wafanye. Wamekuwa wakitanga huku na kule wakitafuta namna ya kutua mizigo yao, na ndipo sasa neno hili linakuja kwetu sisi siku hii ya leo. Yawezekana mama, yawezekana baba unayenitazama, kuna mzigo ambao unakutesa katika maisha yako. Natamani nikutie moyo ya kwamba kupitia kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu, moja kwa moja mizigo yako Mungu anaweza kuitua. Kwa hiyo jambo la kwanza ninaloliona mahali hapa la kujifunza, kumtukuza Mungu kunatusaidia kufungua malango ya neema na Kutuweka huru mbali na mizigo ya dhambi. Kumtukuza Mungu kunatusaidia kufungua malango ya neema na kutuweka huru mbali na mizigo ya dhambi, kwa sababu lengo kubwa la Mungu ni kumwokoa mwanadamu kutoka katika laana ya dhambi. Ametumia neno wokovu. Wokovu ni kumwondoa mtu katika hali ya hatari na kumweka mtu katika hali ya usalama. Hivyo watu wengi wamekuwa ni Wakristo lakini bado wapo katika laana ya dhambi. Kwa hiyo hili neno linakuja siku hii ya leo, linakutoa wewe katika hali hiyo ya dhambi ulionayo na kukupeleka katika hali ya utakatifu, yani hali ya wokovu, kwa sababu lengo mojawapo la Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja katika huu ulimwengu ni kuokoa kile kilichopotea. Nina imani katika maisha yako kuna mizigo ambayo umeibeba, na hiyo mizigo uliyoibeba haitakusaidia jambo lolote. Hiyo mizigo uliyoibeba umefika muda wa kuitua. Kwa hiyo neno hili kupitia Zaburi hii ya 68 11 19 inatutaka ya kwamba tuitue mizigo yetu na tuwe tayari kuwa watu ambao tutakuwa wafuasi wa kweli wa kulisikia neno la Mungu na kutenda yale mapenzi yaliyo ya Mungu. Yawezekana mzigo wako ni dhambi. Ziko dhambi za aina nyingi, na kwa habari ya mafundisho ya dhambi, hakuna dhambi iliyo ndogo wala iliyo kubwa. Dhambi ni dhambi, mtumishi wa Mungu. Umemsema mwenzako vibaya, huo ni mzigo. Umechonganisha watu, huo ni mzigo. Wewe ni Mkristo lakini unaingia kanisani una mambo mengi, una michanganyo mingi, huo nao ni mzigo. Yawezekana ninaongea na mlevi anayesali, yawezekana ninaongea na mzinzi anayesali, huo nao pia ni mzigo. Kwa hiyo mizigo ipo ya kila namna. Hivyo siku hii ya leo Mungu anatamani ya kwamba tuitue hiyo mizigo na tumwangalie yeye kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu anatamani tutakapomtukuza Mungu itatusaidia kufungua milango ya neema na kutuweka huru mbali na mizigo ya dhambi. Kwa hiyo jambo la kumtukuza Mungu linatupa sisi utayari wa kufungua malango ya neema. Mungu ameachilia neema machoni pako. Jambo la kwako kufanya, mtumishi wa Mungu, ni kuyaacha hayo uliyoyabeba na kumfuata yeye. Kuna watu katika vichwa vyao wamebeba mafurushi ya dhambi kiasi kwamba wanashindwa wafanye nini. Ndio maana ukisoma, nisome Zaburi ile ya 38, Zaburi ile ya 38 na mstari ule wa 4. Zaburi ile ya 38 na mstari ule wa 4. Neno la Mungu mahali pale linasema, maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa, kama mzigo mzito zimenielemea mno. Kwa hiyo kuna watu ambao wamebeba dhambi kiasi kwamba hizo dhambi zimewaelemea, sio saizi yao. Na hizo dhambi, mtumishi wa Mungu anasema, zimewaelemea katika vichwa vyao. Unaweza ukamwona mtu ukasema huyu mtu hana shida yoyote, lakini mizigo aliyoibeba ni mingi mno. Ndio maana hata hili neno linatuasa ya kwamba mizigo tuliyoibeba tuitue. Kuna mizigo mingine sio saizi yetu. Kuna mabinti wanatenda dhambi, hawana hata haya, hawana hata aibu, wanatenda dhambi, wanajichanganya na watu wazima, wengine hata sio saizi zao. Neno linakuja siku hii ya leo, acha dhambi, mwana wa Mungu. Ifikie mahala tusipepese macho kuiongelea dhambi. Tunatambua wazi tunao Wakristo wengi sana wanaotenda dhambi na wanatoa sadaka. Kutoa kwako sadaka haitatusababisha sisi tusikemee dhambi. Tutakemea dhambi kwa nguvu zetu zote kadri ambavyo Roho wa Mungu atatuongoza. Ni wasaa wako sasa kutua hiyo mizigo. Ni wasaa wako sasa kuyaacha matendo ya uovu unayoyafanya, kwa sababu wokovu upo malangoni pako. Lakini ukimsikia mtumishi wa Mungu Mathayo alipotuandikia katika hii sura ya 11 mstari wa 28 kwamba sisi wenye mizigo tumepewa mwaliko na Yesu akisema, Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hata hili somo la pili kwamba mizigo inapotuelemea Tunakuwa na masumbuko ambayo hayana faida kwetu. Mizigo inapotuelemea, tunakuwa hatuna namna yoyote ya utulivu. Ndio maana Mungu wetu akamtoa mwanaye wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini si tu kwa habari ya uzima wa milele, lakini pia apate pumziko ndani ya ulimwengu huu na hata pale atakapotwaliwa. Kuna watu wanaishi maisha ya taabu. Kuna watu wamebeba mizigo mingi sana. Leo Yesu anakuja katika maisha yako, anatamani akutue huo mzigo ulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nikutie moyo mwana wa Mungu ya kwamba usikate tamaa. Yawezekana huna tumaini lolote, yawezekana umesikia mahali sehemu nyingi maneno ya Mungu, lakini maneno hayo hayakukukomboa kwa sababu hukuwa na utayari. Ninakuombea neema ya Mungu, neema ipitayo neema za wanadamu, ifike mahali ulipo. Ikiwa upo nyumbani unanisikiliza, ikiwa upo ofisini kwako unanisikiliza, ninaomba neema ya Mungu ipite katikati ya maisha yako na Mungu akukomboe wewe pamoja na uzao wako. Kwa hiyo jambo la msingi mahali hapa tunalolipata pia kupitia hii Mathayo 11:28 ni kwamba kumkabidhi Yesu mizigo yetu ya dhambi kunatupa fursa ya kupata pumziko katika ulimwengu wa roho na mwili. Kuna watu wengi wanataabu sana katika maisha yao kwa sababu hii mizigo ya dhambi inakaribisha na mizigo mingine. Tunaamini ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kabla ya kupata umauti, kuna muda unaweza ukatenda dhambi ukapatwa na magonjwa. Magonjwa nayo ni mizigo ambayo watu wengi wamekuwa wakibeba. Kuna mtu anashinda hospitalini kila itwapo leo kwa sababu hana utayari wa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Na alisema wazi mtumishi wa Mungu Petro, miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Ukisoma waraka wake wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 7, ninapenda sana yale maneno akisema, huku tukimtwika yeye fadhaa zetu, kwa sababu Yesu anashughulika na matatizo yetu. Kwa hiyo wewe unashughulika na matatizo yako, na wakati yupo mtu anayeweza kushughulika na matatizo yako. Maadui ulio nao, kazi yako sio wewe kupigana nao. Hata hao maadui ulio nao, hiyo ni mizigo ulioibeba, umewajaza moyoni mwako kiasi kwamba huna amani katika maisha yako. Chukua hao maadui zako, wapeleke kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye atakayeshughulika na hao maadui wanaokutesa. Yawezekana ni majirani zako, yawezekana ni wafanyakazi katika ofisi yako. Humo humo ndani ya ofisi yako mnasemana mabaya, mnachomeana moto kiasi kwamba bosi anakuona wewe ni mtu mbaya kwa sababu ya nafasi ambayo umepewa. Ninakwambia siku hii ya leo, dada yangu, usihangaike. Yawezekana kweli unawafahamu. Rudi nyumbani kwako siku hii ya leo, nenda ukamwombe Mungu, nenda ukamkabidhi hayo matatizo ulio nayo, hayo mateso uliyoyabeba. Yeye ndiye atakayeshughulika. Vita sio yako, vita ni ya Mungu. Huo mzigo ulio nao sio wako, huo mzigo ni wa Mungu. Ninakusihi siku hii ya leo kwa imani kupitia neno la Mungu, hiyo hiyo imani uliyoianzisha safari hii ya Bwana, ninakusia kwamba nenda ukaanzishe safari ya kumwomba Mungu, nenda ukaitue hiyo mizigo, kwa sababu hiyo mizigo uliyobeba sio ya kwako. Yupo anayeshughulika na fadhaa zetu, yupo aliyebeba mizigo yetu ya dhambi, Mungu aliye hai, mwana wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo ndiye anayeshughulika na mateso ulio nayo, na ugonjwa ulio nao, na shida, dhiki ulio nayo. Yupo anayeshughulika na hayo mateso. Ninakuombea mwana wa Mungu siku hii ya leo. Kwa hiyo kabla ya kumaliza, ninaomba kwa dakika chache nikakuombea wewe ambaye unajihisi ni mgonjwa, wewe ambaye umebeba mafurushi, wewe ambaye umewajaza watu mioyoni mwako, wewe ulio na uchungu, huo nao ni mzigo. Ninaomba niombe kwa ajili yako kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya dada huyu, kaka huyu, kijana huyu aliyekaa na kutazama kipindi hiki wasaa huu. Bwana, nina imani ya kwamba lipo jambo ambalo umeliachilia katikati ya maisha yake. Ninakuomba Mungu wangu uishie milele, wewe uliyesema ya kwamba tuilete mizigo yetu kwako, e Bwana, kwa maana wewe ndiye unayetutua mizigo, wewe ndiye unayeachilia amani katika maisha yetu. Ninatambua wazi ya kwamba yupo mgonjwa aliyebeba mizigo na pengine angeiachilia hiyo mizigo hata ugonjwa wake ungetoweka.
Ninakuomba Roho Mtakatifu, kupitia nguvu zako, pita katikati ya maisha yake, achilia nguvu ya uponyaji, achilia nguvu ya imani katikati ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakuamini ya kwamba utatenda sawasawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyepata ujumbe huu, ninaomba Bwana, achilia hatua mpya katika maisha yake. Mpe hatua huyu mama, mpe hatua huyu baba, katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako nimeomba mahali hapa kwa imani ya kwamba kila aliyeombewa haya maombi na kuyasikia atapata hatua mpya katika maisha yake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.